Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV mahali popote ulipo, basi nilikwambia kwamba katika upande wa Chokaa nitakuwa nikikuonyesha mambo mingi, mambo ya ajabu. Hapa ni katika upande wa Nairobi, lakini ukiangalia hapa basi niko na samaki, samaki wenye na ambao wako hai hawajakufa. Bila shaka basi ukiangalia katika upande wa mwingine basi ni samaki wenye na ambao wanaojulikana kama vile tilapia, wenye na ambao wanaopendwa katika taifa la Nairobi. Angalia jinsi ambavyo basi ninavyozichukua nikiweka katika ndoo hizi. Hizi ni samaki zenye ambazo ziko hai, na huenda basi leo wale wanaosimamia samaki katika kaunti ya Nairobi wataweza kufika ili wakaweze kuangalia jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya. Niko na mkulima mmoja hapa kwa jina la Kalembe mwenye ambaye ako hai, ningependa akaweze kuzungumza jinsi ambavyo alianza kufuga samaki hizi. Mr. Kalembe mwenye ambaye uko hapa basi, karibu katuambie jinsi ambavyo.
Niko hapo. Mimi ndio chairman wa hiyo kulima inaitwa Njiru Farmers. Kikundi inaitwa Njiru Farmers. Tulianzisha miaka kama 8 hivi. Nimefunza hii vijana dogo, wazee, mambo ya kufuga samaki na ukulima ya agriculture. Kwa hivyo leo tutakuwa na wageni kutoka CTO ambao watakuja pale barabarani hapa Chokaa Deliverance Church kitu saa 5. Ma MCA kama nane na ofisa wa Ministry of Agriculture. Tayari wamefika maofisa kadhaa. Ikifika saa 5 6 maafisa wale wengine watakuwa.
Kwa hivyo samaki hizi mulipewa mbegu ama ni samaki tu mlichukua mkaweka wakiwa wadogo?
Tulipewa mbegu, tulinunua mbegu. Tulikuwa tunapewa kila mbegu ni shilingi 10. Inaitwa hiyo mbegu dogo inakuwa shilingi 10. Tulikuwa tunatoa pande wa Nyanza. Tulikuwa tunaletewa na ofisa mmoja anaitwa Charles Owino.
Wino Charles.
Charles yule alikuwa msemaji wa serikali. Alituletea inaitwa finger hiyo fingers utu dogo Wadogo tukaletewa kama 900 raundi ya kwanza.
Wale wadogo sasa.
Nina drum tatu pale kwangu. Hiyo drum ya kikundi, kila drum inabeba 300 300. Kwa hivyo tukaletewa raundi ya kwanza na tukaanza ukulima, ndio tukasambaza hiyo maeneo yote, ile damu iko karibu na area kwetu, tukaweka hiyo finger na ikazaana. Kwa hivyo kwa leo tuna harvest kidogo, wengine wakule, wengine tupeleke market.
Ebu onyesha watazamaji hizo samaki zako ili wakaweze kujua.
Samaki si kwa watazamaji. Na ni kubaya kidogo kiasi. Samaki ndio hizi.
Samaki ndio hizi mtazamaji.
Ndio hizi.
Mtazamaji, hizi ndizo samaki zenye ambazo zimefugwa katika eneo hili la Chokaa.
Watameza leo watakuwa
Na huenda basi nitakupeleka moja kwa moja hadi pale penye na ambapo amesema kwamba pale ako na kituo, ako na vituo vitatu vya samaki basi na kupeleka hivi karibuni ili ukaweze kuona venye na ambavyo amefanya kazi mzuri.
Mnameza mate leo mtakula samaki hapa.
Samaki hapa ni wingi, jinsi ambavyo hata hata mimi mwenyewe ameniambia kwamba watanifungia zangu tatu, nitapeleka kwa studio kule AFANICK TV.
Najua ni mingi.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, tuelekee kule mahali penye ambapo wamefuga zingine.